Kwa majina anaitwa Mhandisi Alexander Karumbete, ni mhandisi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, na tuko hapa kwenye viwanja vya Makumbusho kwa ajili ya kushiriki katika tamasha la Urithi Festival ambalo linahusisha tamaduni, linamaanisha tamaduni za Tanzania kwa ujumla. Kwa ufupi tu ni kwamba kwa nini Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na urithi wetu? Hapa tupo kama taasisi ya serikali kwanza, ambayo tunatakiwa tutoke kwa wananchi wajue nini tunafanya. Lakini katika kuchangia katika urithi wetu ni kwamba kwa ufupi tu ni kwamba Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tunachangia au tunapokea almost watalii kama 60% ya watalii wote wanaoingia Tanzania wanapitia viwanja vya ndege. Kwa hiyo hapo huwezi ukaitofautisha Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na urithi wetu. Sasa nini tunawaomba wananchi wafanye katika maonesho haya? Tuko hapa ili wananchi watambue huduma zetu za viwanja vya ndege zikoje, na pale wanapokuja mtalii, maana yake tunatakiwa tuonyeshe ile uhalisia, uasili wa Tanzania katika viwanja vya ndege. Mtalii akifika airport ajue amefika Tanzania. Kwa hiyo maana yake tunatakiwa angalau tuwe tuna vitu vya kuonyesha vya kiasilia, kwa kuwa tayari ndo watalii wanaingia nchini kwa kupitia airport kwa 60%, maana yake ni kwamba tunapata watu wengi ambao wanaweza kututangazia nini itikadi zetu, nini urithi wetu nchi za nje. Kwa hiyo kwa kusupplement tu ni kwamba sisi kama viwanja vya ndege tumepewa dhamana na serikali, tunaongoza mpaka sasa hivi tunasimamia viwanja 58 vya Tanzania bara, ambavyo katika hivyo kuna viwanja vikubwa na vingine vidogo kulingana na kategori zake. Kwa mfano tu tukachukulia mfano jengo la uwanja wa Julius Nyerere Airport hapo. Uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwanza, mwanzo kabisa ulianza na Terminal 1 mwaka 1954, ambapo idadi halisi ya abiria waliotakiwa kutumia uwanja, ile design capacity ya kiwanja ilikuwa ni watu 500,000 kwa mwaka. Uwanja ukazidiwa baada ya mahitaji na biashara kukua na vitu kama hivyo, na hatimaye mwaka 84 serikali ikaona kuna sababu ya kuongeza jengo jipya la pili.
Hayo hii ni kupasha viungo, tukae tayari kwa kucheza sangula.
Jengo jipya la pili, hiyo Terminal 2 inayoitwa sasa hizi, imefunguliwa, imezinduliwa mwaka 1984 na Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, ambayo design capacity yake ilikuwa ni watu
Leo kuna waka moto hapa. Hii ni kupasha viungo, tukae tayari kwa kucheza sangula.
Asante wana wa Ukae kwa burudani nzuri.
kupokea watu milioni 1.5 kwa mwaka. Tumekwenda kwa mtindo huo mpaka sasa hivi hilo jengo limezidiwa.
Wakati huo basi, Mwangaza, tafadhali popote pale mlipo, tunahitaji burudani, lakini kama mnajiandaa
Hivyo serikali imeona kuna sababu tena ya kuanzisha jengo la tatu la abiria ambalo sasa kwapo hilo litaweza kumaliza matatizo ya misongamano kwenye viwanja vya ndege na vitu namna ile pale.
basi si vibaya sana
Lakini pia nikija katika upande tu wa usalama, kwa sababu hilo ni geti la nchi, tunatakiwa tunahakikisha viwanja vya ndege pale tunasimamia usalama wa abiria na ndege kwa ujumla.
DJ endelea kutupa burudani ya nyimbo yetu ya urithi au tumbuizo asili yoyote ile kama utakuwa nayo.
Kwa kufanya hivyo tu ni kwamba niwatoe tu wasiwasi wa Tanzania kwa sasa. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ya serikali kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege imeweza kuboresha miundombinu ya usalama, kwa maana kuna kamera, kuna x-ray machine ambazo zinaangalia, zinakagua mizigo na abiria kwa ujumla. Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania kwa ujumla ni kwamba viwanja vya ndege viko salama kwa sababu kuna cameras na kuna zile mashine za kukagulia mizigo pamoja na abiria. Sasa tukijaribu tu kuangalia urithi wetu, terminal jengo la tatu linakuja, tunatakiwa tufanye nini? Ningeomba tu Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia forum kama hizi, kwa sababu naona kuna washiriki wapo ambao kidogo inaonekana labda ufahamu unakuwa ni kidogo, hawatambui sana. Watumie majukwaa haya waweze kwenda kuona vitu muhimu ambavyo wavichukue waje kuviweka katika Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa taratibu ambazo zinaweza zikafuatwa kati ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na Wizara ya Utalii, vitu ambavyo vikiwekwa hapo au wakiunganisha nguvu washiriki wawili watatu wa kawaida kabisa ambao wana vitu ambavyo ni vya kiasilia, itasaidia sana kukuza tamaduni zetu, na hatimaye hii zote zinasaidia kukuza uchumi wa nchi, kwa sababu anapokuja mtalii manake analipa kitu, ananunua kitu kwa kutumia fedha ya kigeni ambayo ndo tunaitaka kwa ajili ya uchumi wa nani.
Asante, asante Mwangaza, wakati umejiandaa. Lizombe Group, DJ, asante Mwangaza, wakati umejiandaa. Lizombe Group mjiandae pia, lakini tukumbuke kwamba tupo katika wiki ya urithi, tupo kwenye viwanja Ngoma na Sikinde, sisi Tambala na vikundi vingine kiwemo vikundi vingi tu vya tumbuizo asili nao pia vitapata fursa hii siku ya kesho.
Kwa hiyo kwa mfano tukienda tena tukiangalia takwimu zetu, ni safari za ndege viwanja vyote Tanzania. Tunaona zinapokwenda zinashuka, lakini zinaenda zinapanda. 2013 imeonekana takwimu ndege ni yani mituo na miruko ni mingi.
Kwa hivyo tunawakaribisha wananchi wakati ndugu zetu wa Mwangaza wakiwa wanaendelea kujiandaa
Tunapokuja kwenye mwaka 2014 zinaanza kushuka, na ukiangalia na idadi ya abiria kwamba ndege ni nyingi, abiria ni wachache.
tuweze kusogea sogea karibu.
Vivyo hivyo ndege chache, abiria ni wengi.
Leo tupo mpaka saa 6 usiku.
Hii ni kwa sababu baada ya kuleta sasa ndege kubwa ambazo zilisupplement hizi ndege ndogo.
Vyombo vimekamilika, ndugu zetu wa Mzalendo Pub nao wameleta mzigo wa kutosha katika wao walichungulia fursa wakaiona.
Kwa mfano hapa tunaanza kuona Precision ilianza kuingia kwenye soko na ndege kubwa, tukaja kuona Fastjet amekuja na ndege kubwa ambazo zilikuwa zinakuwa na zinashuka mara chache lakini zinabeba abiria wengi.
Kwa hivyo na wao wako hapa wameniambia, MC, sisi tuko hapa Mzalendo Pub tunatoa huduma ya vinywaji mbalimbali, vinywaji vyote.
Ndivyo hapa tunaona 2015 abiria ni wengi kuliko hapa kwa sababu ndege ni chache lakini ni kubwa.
Basi mimi nasema mambo mazuri sana, bila kusahau ndugu zetu wa Coca-Cola, lakini pia tuna ndugu zetu wa Les Bahati Catering, wao pia wanatoa huduma ya nyama choma pale.
Hii inaonyesha na abiria wamepanda kwa sababu gharama pia ilikuwa imepungua ya usafiri wa anga. Kwa hiyo ni waombe tu wananchi, usafiri wa anga saa hizi umesha kwa matengenezo ya miundombinu ambayo yanaendelea, miundombinu itakuwa ni rafiki, ndege nyingi zitakuja na gharama za usafiri zitapungua.
Nenda banda letu la nyama choma, nyama choma inayotokana na wanyama pori.
Kwa hiyo karibuni tutumie viwanja vya ndege kwa sababu ni moja ya nyenzo ya usafiri ambayo ni rahisi, salama na ya haraka kuliko.
Wao wanasema msiwe na wasiwasi, mzigo utaingia muda si mrefu sana. Ndio maana ndugu yangu Benjamin Mwakasonda, mheshimiwa, yuko pale anasema anataka mguu mzima wa nyumbu leo.
Hizi ni namba za idadi.
Mambo mazuri sana, anasema nimepata taarifa hizi mbali sana, ilipita PA huko Roadshow, akiwa kwenye shughuli zake.
Yes, idadi. Yes, idadi ya ndege. Hii safari za ndege. Yes. Abiria wako huko. Yes.